Hatutaruhusu mtu atusi Rais William Ruto akiwa Kitui East. Kila na Mungu aja. Hatutaruhusu mtu, si mtu anaweza ongea bila kutusiana. Wale wanaomba kura wang'ang'ane na William Ruto waombe kura, lakini ukitusi Ruto ujue si Kitui East. Kwa hivyo wale wanatoka kona zingine wanaleta mambo ya huku matusi, sisi hatutakubaliana na nyinyi. We can allow you, you have the freedom of speech, but we are not going to assure you of your freedom of the speech. Sisi kama watu wa Kitui East, rais ametupea district mpya, rais ametupea NPR, rais ametupea Huduma Center pale Zombe, rais ametupea koti. Hakuna mtu anaenda Kitui kotini. Rais anakuja kutuwekea lami. Sisi hatutavumilia mtu akitusi Rais William Ruto tukiwa Kitui East. Hata ikuwe ni kwa matanga, ikuwe ni kwa mazishi, ikuwe ni kwa soko, isikuwe ni wapi. Juzi rais ametuita Ikulu tupeleke yale mambo tunaona anaweza tusaidia. Na hiyo safari ya Ikulu kwa Rais William Ruto ndiyo ilizaa lami ya kutoka Zombe kwenda Chuluni. Na Kalonzo akasimama akasema amelaani wale watu walienda kwa Ruto kuomba lami. Nimrod nilikuwa, kuna watu walikuwa viongozi, machifu walikuwa ama namna gani? Tusongee tukiongopa Mungu. Na nimesimama kulaani hapa Kitui tulitoka watu 50, anasema hao watu walaaniwe. Na sisi tulienda kwa Ikulu tukapata lami, na rais anakuja kutufungulia lami. Tukapata college ya udaktari KMTC huko Mutitu, ile hospitali kubwa yetu Kitui East. Hospitali ile yetu kubwa Kitui East iko hospitali ya Mutitu, shule ya KMTC. Rais atakuja kutufungulia pale mwezi wa 7. Anasema tulaaniwe. Kwa sababu yeye alichaguliwa miaka 25 na ile kitu alipeleka kwao ni jela ya Waita. Niambie, nataka uniambie kitu kingine Kalonzo alipeleka Kitui Mwingi North. Alipeleka jela ya Waita. Na mimi nimehesabu polisi 17. Kalonzo alichaguliwa na watu wa Mwingi North, watu wa Tseikuru miaka 25. Ndio ikampea nafasi ya kuwa deputy vice president. Ndio imempea nafasi ya kuomba urais nchi ya Kenya. Wakati anasema kina Nimrod wataenda nyumbani wakiwa vijana. Wakati ataretire yeye mwenyewe, ni nani mwingine atamrithi?
Bila mwito kuna imwe yajiona. Ona kwana nda kwenda kutata. Isa sawa. Nenda kufika bandu mwithie kutata chito tinyumba.
Ngwetela Ngai wende ngwetela Ngai wende ila mwengi wa bane tukai kana ngori.